Kuiombea dua pia timu ya taifa. Mafanikio haya wewe unayapokea vipi kama Chid Benzino?
Oh yeah. Jana nilikuwa CRDB Bank asubuhi Mtwara, nilikuwa nafuatilia process kadhaa na pia nilikuwa nimeenda kujiibia, nahisi unaelewa. Nikakuwa naangalia football, naona mechi ya nafikiri ni Poland na ni Falme za Kiarabu, sikumbuki vizuri, lakini najaza fomu huku naangalia, right? Nikasema point moja, nikasema sisi Tanzania bwana tunaenda mbele, lakini hao jamaa wako mbio, wako speed, wana nguvu, yani wenzetu, yani unaona kabisa ile potential kwamba unasema man, tunaelekea huko kweli. Nikasema nahitaji wa kila Msuva wa Samatta, yani sasa hivi nahitaji hawa wachezaji wetu sisi tunawaamini, nahitaji waniamini kabla ya kocha wetu wa timu ya taifa. Hawa wachezaji wanajua wachezaji wengi ambao wao wanawajua, ambao wengine waliendaga Ulaya wapi wapi miaka mirefu nyuma, umeona, ambao wengine wanawajua wako hapa hapa Bongo, lakini maskini wako bariki ndo nini chini huku, umeona. Lakini mimi naamini mtu kama Msuva anaweza kuambia dana, mshikaji wangu pale to fulani kilaka mmoja hatari sana 6 pale, umeona. Mimi naamini Samatta anaweza kusema bwana, mimi ndana mshikaji wangu mmoja sema aliendaga zamani Ubelgiji huko, umeona, yuko ligi daraja la 4. Kuna kina Hussein Machozi, unajua Hussein Machozi unajua alikuwa Italy, mimi naongea naye, nafikiri alicheza mpaka akafikia ligi ya daraja la pili kitu kama hicho. Mimi naongea nao, ananipigia simu nini, na alikuwa yuko vizuri tu, umeona. Sijua kwa sasa hivi, lakini mtu kama Machozi anaweza kuwa anajua wachezaji kibao ambao wao walijikuta wako Italy pamoja wa Bongo, mnajua mnakutana zile. Bwana Machozi vipi? Ah, bwana fulani wewe uko mwaka gani? Kwa hiyo tuna wachezaji wengi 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 wapo nje na wengine wapo ndani humu humu kwenye ligi. Kwa hiyo mimi nataka niongee tu kitu tofauti na watu wote ambao wanachokiongea. Kufurahi Taifa Stars, na hisi nimefurahi mpaka ndio maana nimeamua kuongea hii point, sio kwa sababu ya kumove forward, umeelewa? Yaani hawa wachezaji wanajua wachezaji wenzao ambao ni vifaa kuliko kocha, si umeelewa? Na kuliko utawala, si umeelewa? Yaani viongozi hawajui wachezaji wengi zaidi ya hawa wachezaji wetu ambao wako kwenye timu yetu ya taifa, si umeelewa? Manula nani nani, yaani Manula anaweza kwambia bwana, kuna mshikaji wangu golikipa mimi namjua, mfano kama Tundamani. Tundamani golikipa mzuri sana, umeona? Lakini umeona imeenda mpaka amekuja kwenye mziki, amebakia kwenye mziki, umeelewa? Sasa kuna makipa wengi, yani mtu kama Manula anaweza kujua kuna makipa kibao, yani kweli akisema Chidi alichokiongea true bwana, kutokana sasa hivi tumefunga, kutokana tunahitaji watu, kutokana tunahitaji ku move forward, kutokana yani sasa hivi tushirikiane kiivo, si umeelewa? So kushirikiana kwetu ni kwamba hawa wachezaji kwanza wao pia wawe na ile tu kwamba mimi nimekumbuka na fulani bwana anacheza Ndondo Friends Rangers pale Magomeni kwa Mzozo, si umeelewa? Mtu kama Mzozo anajua wachezaji kibao. Kwa hiyo wao penyewe watafutane, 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 wakusanyane, umeelewa? Sababu siamini kama inashindikana kusema to move na hawa watu 50. Umeelewa? Bora wawepo tu mazoezini, bora wanaona formula, umeelewa? Wanaona mazoezi, yani to move now. Kwa hiyo ina maana pale sasa kocha wetu ambaye yeye anatu move, sawa? Yeye anaangalia sasa, bwana nimeletewa kifaa kile na Msuva, umeelewa? Ah, nimeletewa kipa yule na Manula, umeelewa? Nimeletewa yule, umeona, na Mwamnyeto, tumeletewa yule. Yaani yule kifaa, yule hivi, huyu tumwangalie, huyu tumfanyie usajili, huyu tu, yani wanaweza wakaona wakaunda yani wakaunda jambo ambalo wakajiwekea la baadaye, yani kwamba tuna move na jeshi hili, sawa? Alafu jeshi hili mfano likiwa si vipi, kuna jeshi lingine, alafu kuna jeshi lingine, na alafu na hili lingine wana njaa, umeona?
Ingine lipo.
Yaani hawajacheza bado, hawajaonekana bado, ila wameletwa na wachezaji wenzao. Kwa hiyo mimi the only thing naweza kushauri leo ni kwamba point yangu ndio maana nimesema nataka niongee kitu tofauti, umeona? Na hisi umeelewa. Wachezaji wetu hawa hawa wanajuana na wachezaji wenzao ambao hawako national team, ambao wako Simba, wako Yanga. Si umeelewa? Wako tu timu za wengine wanahangaika, lakini wabaya, yani wengine wako Ulaya wabaya, lakini kocha hajui wote, umeona? Kocha anajua wale anaoletewa kwenye form. Kwa hiyo wao watafutia watu wa wenzao kwamba jamani, sasa hivi sikilizeni bwana, Sasa hivi tuna move bwana, au vipi?
Connection.
Yeah, ile hali ya kusema fulani Dula si yuko South Africa mbaya, lakini hata naye akija hapa itoke tena ile. Umeelewa si? Kwa sababu tunahitaji jeshi. Tunapoelekea huko ndugu yangu, ili jeshi letu kwa nao hili linahitajika liwe yani liwe yani jeshi kweli.
Nguvu.
Tumeelewa? Kwa sababu ndio maana nikwambia nimeangalia tu jana, baadaye nikamwambia yule dada pale Stand B, nikamwambia dada, yani mpira naangalia hapa wa speed, nguvu, alike Poland tu hawa. Tumeelewa? Sio Spain, si Argentina, si nani. Tumeelewa? Nikasema Mungu wetu jalie sisi na sisi Tanzania tunaelekea huko, lakini tunakutana, umeelewa? Tunakutana na vyama mbeleni huko ambavyo bila hao wachezaji wao wachezaji kuweka ile love kweli. Mimi naamini hivyo na love na ndio maana tuna move. Umeona? Lakini love kweli ya kusema bwana kuna yule fulani bwana alikuwa Sweden aliondoka kitambo, alionaga bongo meusi, umeona? Watu wakatoboa zake, hajawahi kujulikana nchini, umeona? Hajawahi kujulikana timu kubwa. Ila yuko zake Sweden, yani unajua ile ngangali, unajua ile bwana fulani aletwe. Yaani kama serikali inapochukua viongozi, kuna kiongozi anajulikana msomi lakini anaishi zake si Malaysia huko, sio leta yule, weka hapo wizara ya nishati na madini. Unaelewa? Leta si yule nani, weka hapo fedha. Nani? Kwa hiyo wachezaji, mimi ndio maana sasa nataka niongeze kitu tofauti na watu wote. Wachezaji kwanza waione hiyo, wapende hii hali ya kwamba bwana tumesogea, si ndio? Tume jeshi. Kwa sasa wao wafunguke kwa watafuta wale wenzao, unajua wale babu wanajuana kuliko kocha. Nimekwambia kocha hajui watu, hiyo kamati hajui watu, wachezaji wenyewe, umeelewa?
Sawa sawa.
Waite vyuma, umeona bwana fulani bwana aliendaga Ufaransa, nani bwana hajawahi kucheza Yanga, Simba, Mtibwa, wapi wapi, timu ya taifa, lakini Msuva anajua, anamjua, umeelewa? Sijui anajua, mnicheza naye yule namba 41 hatari bana, leta yule sijui fulani huko, sijui Tunisia huko alishapoteaga huko, leta yule, unajua sijui nani, leta yule. Kwa hiyo kuna mimi naamini kuna majitu yatakuja yani fulu, unajua alafu bwana tuenze tuni, si ndio? To move yani. Tuna jeshi letu hili hapa linasogea na kuna jeshi lingine liko hapa nyuma linasogea. Yaani namba 6 sasa bahati mbaya mguu anaumia, namba 6 nyingine kifaa.
Cover.
Sasa Watanzania wakae waseme huyu nani anaingia? Sema babu sawa. Wewe angalia shughuli. Yaani mpaka unamwona yuko benchi hapo ujue mashine. Kwa hiyo twende hivyo, lakini mpaka sasa hivi si niko sahihi jamani?
Bien.
Yani hivyo yani ile hali ya kwamba sisi ndio tupo timu ya taifa. Sisi ndio niko Yanga, mimi niko Simba, iondoke ile. Sasa mimi naamini wachezaji wote humo wanajuana, trust me. Hata hao wageni unakuta wa Kongo si unaje hao wanaokuja kwetu hapa. Yaani yule Aziz Ki anaweza kuwa anamjua Mtanzania ambaye yeye yuko nchini kwao zamani tu. Sikuelewa. Anajua mimi kwa Mtanzania mmoja namjua, nicheza naye timu fulani. Yuko kule, hayuko timu ya taifa, yuko wapi, yuko wapi? Umeona? Watu wengine walishakata tamaa kwa sababu unajua labda wanachaguana. Sikia kwenye muziki, unaelewa? Kuna kwenye muziki kuna watu wanaonekana hivi ndio vyuma, alafu watu wanajua chuma fulani bwana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuondoe sasa hivi kwenye mpira kwa sababu tunasogea, umeona? Kwa hiyo mimi naomba sana, nasisitiza sana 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 sana. Wachezaji kama wachezaji waite vyuma wenzao na wajua wamo duniani sehemu tofauti tofauti, liundwe sasa jeshi kwamba tunaondoka. Si imeeleweka?
Pitisha.
La familia.
I love man.